Nini? Waondoke kwa shamba yangu, kwa maana mimi ni haki yangu, si kunyang'anya mtu mimi. Ile naomba serikali inisaidie. Gavana, kama uko pamoja na hawa, waambie waondoke kwa shamba yangu, maana haikukuwa ya kuiba, haikukuwa ya kunyanyasa mtu, ni haki yangu. Naomba uwaondoe na mimi nibaki kwa haki yangu. Hii magrupu yote imeundwa chini ya serikali ya county. Ukienda Ardhi House unakuta physical planner, unakuta surveyor, unakuta watu wengi na masifu hawaongei. Sasa naomba tu county, wewe kama gavana utasikia hii sauti yangu saa hii, uambie hao watu wako waondoke kwa mashamba yetu. Na hii kwa sababu tunajua Ardhi House wewe ndio umeweka iko chini yako. Uiamurishe na wale watu ambao ni grabbers wa kwa Ardhi House uwaondoe, kwa sababu hao watu hawasaidii wananchi.
Na wakanyamaza. Wale wanakaa kwa ploti wangu wamekatakata ploti into four. Mimi nimebaki na namba ya ploti ambayo ina fly juu, hakuna pahali ya kurand. Jirani zangu wote wananishika mkono, wanauliza ni nini, lakini wao wameshindwa kwa ajili zile nguvu ziko pale zinaonekana ni nguvu ambazo ni watu wanajifavor, wameamua kupora watu wengine wanufaishe jamii yao. Lakini mimi swali kubwa nauliza, au watu wako kwa hiyo plot kwa ajili wanaona iko na kaburi ya mtoto yangu, wanafikiriaje wao watoto wao wanapolandalanda juu ya hiyo kaburi na wakijenga kitchen yao hapo, nimesika mtoto yangu. Huo uamuzi.
Yaomba wale wasimamizi masheki ambao wanasimamia hiyo Markaz Mosque ama msikiti sote ambayo iko kwa chini ya dini ya Islamu, ninaomba tu kwa heshima yao waichunguze na waangalie mahali hapo huyo Abubakari na Suleiman mahali hapo wananyang'anyana kwa nguvu, kwa sababu ni shamba langu ambayo mimi niko na kila kitu yangu.
Naomba saa hii mtu ambaye anatusikia ako kwa serikali na kwa kaunti avae viatu yangu ambaye nimenyang'anywa. Saa hii niko kulala nje. Kuna watu ambao wamemomolewa manyumba iko mpaka na kaburi. Tunauliza hao watu wataenda wapi? Tunauliza Guyo, hii koti iko ndani ya Isiolo, iko chini yako, na tunasikia wakituambia ya kwamba Isiolo hakuna mashamba. Kwa hivyo sisi tunaishi angani. Nataka uingie kwanza kwa mguu yetu, uulize hiyo serikali inaitwa koti, maana tunajua koti ni independent. Kwa nini wanatuambia na wao ndio wanafaa kufuata haki zetu? Tunaenda kwa haki yetu tunanyimwa. Unaenda kwa kesi unashinda, lakini unasikia mwenye anakunyanyasa ndiye ako na shamba yako.
Kiwa nalipia hiyo shamba rent, ninalipia rent nani? Na nimelipia rent count ndio niweze kupata hiyo shamba. Na kama sipati hiyo shamba, ninalipia nini? Bwana Governor Guyo ambaye ni gavana wetu wa Isiolo, mimi ninaomba kama mtu ambaye hako Isiolo anakosa ardhi Isiolo, na wewe tulikupatia kura ukiwa Isiolo, tumekupatia kura, sasa usimamia watu gani Isiolo? Kwa sababu kama sisi tutahangaika tukule shida kwa sababu ya mashamba yetu, sisi tutakuwa sasa tunakaa tunasema tuko na gavana ama hatuna gavana, kwa sababu hii mashamba yetu ndio imefanya sisi tusimame Isiolo na tukupigie kura tuseme wewe ni gavana yetu. Kama yani kuna kitu wanaita ardhi au wanasema dispute. Kuna dispute ambayo haiwezi kaliwa chini na komiti ya ardhi house na watatue ule ambao ako na shida hiyo mchanga hiyo ardhi. Hakuna siku ni mimi sijaiona ikikaliwa chini ikipatia yani na ikatatuliwa kesi ya ardhi house. Hakuna siku. Na nimeenda hapo mara mingi, lakini wale watu ambao wanatatuliwa kesi ya ardhi house ni watu ambao wanajuana. Ardhi house hao wanaungana ni kama timu moja, wale surveyors na wale ambao wanapora sisi ardhi.
Ingilia nikapeleka kesi kotini. Kupeleka kesi kotini ilidumu kwa miaka 6. Baada ya hiyo niliweza kupewa judgment ya kwamba nimeshinda. Baada ya hiyo waliweza kwa appeal, ikawa hii kesi ikapelekwa Meru. Baada ya kupelekwa Meru, hapo sijui iliendaje. Appeal ile ilikuja ilisema ya kwamba Makaratasi zangu zote, faili yangu ni fake. Sasa nikashindwa, faili yangu ni fake namna gani? Na tayari hii barua zote zimetoka Ardhi House katika hii kaunti ya Isiolo.
Zile zikuchomwa, ile ya kwanza ilichomwa, ile mama alikuwa anakaa, hii ingine sasa naye room mbili ile ilibaki, akachukua akabomoa mwezi uliopita Januari, miezi 2, akabomoa room mbili na akaweka kwa barabara. Kila mpitaji wa barabara anachukua mbao ama mabati akitaka. Kwa vile mimi ni kibwete, naomba rais wetu tukufu, kwa sababu mimi kweli ni kibwete, lakini sikuketi hata siku moja niandike application ya kukua kibwete. Niko na barua ile nilipewa, nikashindwa kupata 310,000. Ndio sasa 10,000 zile nilipata ndio nimpatia nikatie rent, alikataa.
County Assembly. Na County Assembly tunajuanga inakuanga na kikundi, kamati ya mashamba ambaye ingetatua hii shida. From 2013 up to now, hakuna mtu, tumeishi kulia, lakini hakuna kamati ya mashamba imeshaenda pale Ardhi House ama ikatuita sisi waathiriwa ndio itatue hii shida. Hakuna mtu ametuita. Hapa kuna confusion. Kwa sababu in every county ama National Assembly kunakuanga na kamati kama kamati ya mashamba, kamati ya health, kamati ya roads, ya mabarabara, na kamati ya education. Lakini hapa kila kitu ni kuchanganyikio.
Sasa hapa ndio inatumaliza nguvu kabisa, kwa ajili kama Ardhi House ndio itasimama kupatiana ardhi, hata iko na kaburi ndani, mpaka majirani wanakujua, watu wote wanakujua, na